Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ametangaza kwamba atagombea urais katika uchaguzi mkuu Agosti 9. Kalonzo alitangaza haya muda mchache tu baada ya kutangaza pia kugura muungano wa Azimio, akisema alisalitiwa na mpeperushaji wa bendera ya urais ya Azimio Raila Odinga. Emmanuel To na taarifa kamili.
Punde tu mpeperushaji wa bendera ya Azimio One Kenya Raila Odinga alipopanda jukwaani kumtangaza kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua kuwa mgombea mwenza,
Announce, tuna announce. Wapi makofi?
ndipo kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka alipopanda jukwaani katika makao makuu ya chama cha Wiper kupasua mbarika akitangaza kuwa amejiondoa katika chama cha muungano wa Azimio One Kenya.
We have agreed to go our separate ways. OKA continues as originally established. Azimio continues as established. My name, as we speak, is before the Independent Electoral and Boundaries Commission as a presidential candidate.
Kalonzo akidai amesalitiwa na Raila Odinga ambaye alikuwa amemwahidi kuwa amemwekea nafasi ya kuwa mgombea mwenza wake, ila akampa kisogo dakika ya mwisho.
In fact, Kenyans had assumed at Jacaranda, when I said Raila Tosha mara ya tatu, I remember my brother Gideon, we meeting at the Gents. He said, for me, therefore, this is an automatic thing. I've suffered the consequences of bad faith for far too long. I mean, for how long do people expect one Stephen Kalonzo Musyoka to be the one always to sacrifice, always to sacrifice?
Ningeomba party leader na running mate.
Na kwa sababu ilikuwa ni dakika za lala salama kwa wagombea kuchagua wagombea wenza, Kalonzo akamtangaza msomi na mwandishi wa vitabu maarufu ambaye pia ni mgombea wa kiti cha useneta Narok kwa chama cha Wiper, Andrew Leteipa Sunkuli kama mgombea mwenza.
The first thing that came to my mind when I got to his house and he said, "You know what? You know what? You are going to be my running mate." I thought we are going to be jogging together.
Wakati huo huo, wafuasi wa Kalonzo walisema hawatakubali kamwe kinara wao kuchukua nafasi aliyopewa ya uwaziri mkuu kama ilivyotangazwa na Raila.
I have nominated Honorable Stephen Kalonzo Musyoka as the Chief Cabinet Secretary with the responsibility to coordinate and supervise functions of the government.
Was Kalonzo Musyoka offered a chief minister's position in a power-sharing agreement of Azimio? The answer is no.
No. Respectively, I say no, thank you.
Hapo awali kulikuwa na hekaheka za kujaribu kumshawishi Kalonzo kufika katika ukumbi wa KICC, mahali ambapo mkutano wa kumuidhinisha Karua ulikuwa ukifanyika. Duru za kuaminika zinaarifu kuwa kulikuwa na mkutano wa faragha ulioendelea Jumapili hadi usiku wa manane kati ya Rais Uhuru Kenyatta, kinara wa ODM Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kujaribu kubadilisha nia yake.
We did not agree, and I said, let's sleep over it. We slept over it, and last night we are at it. We did not again agree.
Because the phone calls we have had the whole of this morning were totally and wholly unnecessary.
Kalonzo aliwania urais mwaka 2007 na kupata kura 800,000, kura ambazo wadadisi wanasema Raila angeziweka kibindoni. Kwa sasa chama hicho hakijahakikisha kama kimewasilisha kesi mahakamani kutaka kujiondoa Azimio, ila jaribio hilo litachukua muda mrefu. Hatua ya kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kujiondoa ndani ya muungano wa Azimio One Kenya unatarajiwa kuwa na madhara makubwa ya kisiasa, haswa katika muungano huo wa Azimio, huku akitarajiwa kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea na taarifa.